Unakuta kwamba ulikuwa kwenye mahusiano na mpenzi wako na sasa ameshaondoka kwenye maisha, amesha kuacha. Sasa unajiuliza nifanye nini? Nimekutana naye njiani, huenda alikuwa na mpenzi wake mwingine. Sasa nimekutana naye nifanye nini? Mimi kitu cha kwanza ambacho nakushauri kifanye unapokutana naye, cha kwanza ni kutoonyesha ile sura ya kushangaa, sura ya kukasirika, sura ya kuonesha kutia huruma, sura ya kuonekana kuumia. Hicho ni kitu cha kwanza. Alafu unampita bila hata kusumbuka, kuhangaika wala kumsalimia. Wewe unaondoka tu, unapita. Hiyo itafanya nini? Itakufanya kwamba ni mtu ambaye you don't care what is happening, kwamba kile ulichokiona, ulichokishuhudia sio kitu cha msingi sana cha kupa pressure na kukuondoa kwenye mood. Najua kweli inauma, inatesa, inaumiza, inakufanya muda mwingine ujishushe thamani, ujione ni kama mtu ambaye